Habari za kusikitisha ambazo zimetokea hivi leo ni kwamba mwandishi wa habari wa Al Jazeera anayejulikana kama Shireen Abu Akleh mwenye umri wa miaka 51 ameweza kuuawa kwa kupigwa risasi ya kichwa akiwa katika majukumu yake ya kikazi akifuatilia uvamizi wa jeshi la Israel kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin, Palestina. Al Jazeera imevishutumu vikosi vya usalama vya Israel kwa kumlenga na kumuua kwa makusudi Abu Akleh na kuitaka jumuiya ya kimataifa kulaani kabisa na kuwaajibisha Israel. Mwandishi mwingine wa habari wa Palestina, Ali Al-Masud, pia alijeruhiwa mgongoni lakini hali yake inaendelea vizuri. Pia jeshi la ulinzi la Israel limedai kuwa vikosi vyake vya usalama vimekuwa vikifanya kazi katika eneo hilo kuwakamata washukiwa wa matukio ya kigaidi na washukiwa wa Kipalestina na wanajeshi wa Israel wote walikuwa wakifyatua risasi wakati huo. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, huu ni uzembe ambao wanajeshi wa Israel wameweza kuufanya mpaka kutokea kifo cha mwandishi wa habari huyu. Asiendelea kufuatilia Kismat kwa habari za kila siku.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.